Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna khayra al-hadithi kitabullahi ta'ala wa ahsana al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani, tukiwa tunaishi katika sura Tauba, tumefikia kwenye aya nambari 55 ya sura hii. Aya hii nambari 55, maudhui ambayo inaogelea aya hii ni kwamba fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, wewe mja zisikuvutie mali zao makafiri na wanafiki, na wala wasikuvutie watoto wao kwamba wanazaa sana. Kwa nini? Innama, kwa hakika si vingine isipokuwa yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, anakusudia Mwenyezi Mungu, liyuadhibahum biha, ya kwamba awaadhibu wao kwa mali hizo na watoto hao, fil hayati dunya, katika haya maisha ya dunia, watazhaka anfusuhum, na zifike kutoka kwa nguvu nafsi zao, wa hum kafiruna, ilhali ya wao ni makafiri. Katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia zaidi juu ya suala la vipi Mwenyezi Mungu anawatesa makafiri na wanafiki kwa mali zao na watoto wao. Hili suala kwa mtu wa kawaida wa kidunia ni vigumu kulikubali kwamba mwenye mali anaadhibiwa, bali mwenye mali ndo anaonekana mwenye maisha bora. Na hata nafika wakati wenye mali wanakuwa wanalolisema ndio sheria kwa sababu ya mali zao, na kwamba wao hawakosi katika maamuzi yao na rai zao.
Hata inafika wakati wakabidhiwe nyadhifa za kuongoza mambo makubwa makubwa, hata kuongoza nchi, kuongoza dini, kuongoza mambo mengi kwa sababu ya mali zao. Leo hii Qur'ani ije ituambie kwa Mwenyezi Mungu anakusudia kuwaadhibu makafiri na wanafiki na watu waliozama katika dunia. Vipi itakubalika katika akili kwamba wanaadhibiwa katika mali zao zile? Wa auladihim, na kwamba wanaadhibiwa na kizazi chao, watoto wao. Imeelekea mtu kuwa anaadhibiwa kwa wanawe, ilhali ya kuwa kishapata msaada, kishapata warithi. Hapa inabidi upatikane ufafanuzi wa kina ili ikubalike kwa Mwenyezi Mungu kweli amekusudia kuwaadhibu makafiri na wanafiki kwa hizo hizo mali zao na watoto wao. Maelezo tuliyomalizia darasa iliyopita ilikuwa aya hii tukufu nambari 55, wal ayatul karimatu tadullu. Tukasema aya hii tukufu inajulisha ala anna lilmali wahdahu, juu ya kwamba mali tu peke yake ijaban ni kivutio rasmi kwa binadamu, mbali watoto. Walil auladi wahdahum, na kwa hao watoto peke yao bila ya mali, ijaban ni kivutio peke yake. Sasa faman indahu malun, kwa yule ambaye kabahatika na mali, mali ambayo mujabun ni yenye kuvutia, bima indahu, kwa yale ambayo anayo yeye, lazima atakuwa anavutika na nafsi yake itamili lazima kuelekea kwenye mali, na kuna hatari akampuuzilia mbali yule mneemeshaji alompa mali zile, akamuona si lolote si chochote, bali kile kitu alichonacho ndo kitu. Waman laisa indahu malun, na yule ambaye hanayo mali yeye, wa indahu auladun, lakini yeye ana watoto, mujabun bihim, lazima na yeye vile vile atavutiwa kwa watoto wale, aidan vile vile atafika pahala mpaka awaone wasiopata kizazi, labda wana makosa wamefanya, au wana ujinga fulani wanao, au hawakutumia uhodari wowote ili kujipatia watoto. Anaweza akavutiwa mtu na wanawe mpaka akafika pahala yule aliyempa watoto wale asimjali wala asimsikilize namna gani anatakiwa aende nao watoto wale, akaona yeye ndo bingwa zaidi namna atavyowaendesha watoto anajua yeye mwenyewe. Sasa fa idha jtamaa alithnani maa, vikikusanyika vitu viwili hivi kwa pamoja, mali na watoto, yakunu alijabu akbara wa ashmala, hapa kivutio kinakuwa ni cha kupendeza zaidi na kinakuwa kimekusanya mambo mengi zaidi. Akiwa mtu kabahatika amepewa mali na akapewa watoto vile vile, anakuwa yeye yuko hatarini zaidi, yuko mtihanini zaidi, kuvutwa na mali yake na kuvutwa na wanawe vile vile. Aghlabu anakuwa haponi na hasalimiki yule aliyepewa vitu viwili, mali na watoto pamoja. Mara nyingi anaonekana anaangushwa katika dimbwi baya la matope kwa sababu ya mali yake pamoja na wanawe. Walhaqu subhanahu wa ta'ala, na yule wa haki aliyetakasika na aliye juu ya kila kitu, yuriduna, katika aya hii nambari 55 ana tutaka sisi waja wake annafhama, ya kwamba tufahamu, anna jitimaa almal, ya kwamba mkusanyiko wa mali, walwaladi, na watoto, yajibu, inawajibika kwa yule ambaye amepewa mtihani huo, alla yuthira alijaba, asifanye kabisa kuacha nafasi kwenye moyo wake Ili kupenya vivutie vile fi nufusina, ndani nafsi zetu. Mwenyezi Mungu hilo hasa ndo alitakalo katika kutueleza aya hii, akatwambia innama yuridu Allahu liyuadhibahum fil hayati dunya. Baada ya kutwambia fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, wewe mja wangu mwenye akili timamu, nisikilize vizuri, mimi mneemeshaji niliyowaneemesha ambao unawaona wana mali na watoto, tahadhari visikuvutie vitu viwili hivi, na nitakupa siri moja kubwa. Siri hii kwa kila asiyefahamu kwenda nazo neema hizi mbili kwa namna alivyotaka Mwenyezi Mungu, basi ajue ya kwamba innama yuridu Allahu, hakika anakusudia Mwenyezi Mungu liyuadhibahum, kwamba awaadhibu wao, biha, kwa mali hizo na watoto hao, fil hayati dunia, katika haya maisha ya kidunia. Na ifike pahala kwa mali na watoto iwe mtihani mkubwa kwake. Watazhaqa anfusuhum, na zitoke kwa nguvu nafsi zao, wahum kafiruna, na ilhali ya kuwa wao ni makafiri. Hichi ndo kitu ambacho Allahu jalla jalaluhu anakitaka kwetu sisi, tusivutiwe kwenye vitu tukamsahau yule mtoaji wa vitu hivyo. Bal inna siyaqa al-aya, bali hakika ule mfuatano wa maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, yuhadhiruna, mfuatano huo wa maneno unatuhadharisha sisi min an nujiba, kutokana na sisi kuvutiwa, biman indahu almalu wahdahu, tukamuona yule ambaye amepewa mali peke yake, tukatahadharishwa, mwangalini vizuri, kama anakwenda sawasawa na matakwa ya Mwenyezi Mungu, basi unaweza wewe ukatamani na wewe upewe ile mali ili uwe kama yeye. La hasada illa fithnataini, kwa sababu hakuna pahala katika Uislamu panataka mtu ahusudiwe ila katika mambo mawili. Husda yenyewe sio husda ya kumtaka anyang'anywe mali ile au angamie, apate maradhi, afe. La, husda yenyewe rajulun atahu Allahu malan, ni mtu kama kapewa mali na kwa mali ile Mwenyezi Mungu akamwafikia kuiteketeza na kuiangamiza katika mambo ya Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Ukamwona mtu ana mali halafu yuko katika mambo ya kheri, hapa kajenga msikiti, pale kajenga madrasa, pale kajenga kisima, pale kasaidia mayatima, pale kasaidia wajane wanawake, pale kafanya hivi jema. Ama huyo uombe Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uwe kama yeye, yataka umhusudu, kwa sababu si nafasi ambayo rahisi anaweza kuitumia kila mtu, ni nafasi ngumu sana hiyo. Si wengi wenye mali wenye moyo wa kuitumia mali ile katika njia za Mwenyezi Mungu, abadan, ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ashaitanu yaidukumul fakra, shaitani anakuahidini kwamba nyinyi mkiitumia mali zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu mtakuwa mafakiri, kwa sababu hupati kitu, hakuna faida unayoipata wewe duniani kwa kutumia mali yako bure. Hapa umetoa msaada kwa mayatima, hapa unapata kitu gani? Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani anakuahidini mtakuwa mafakiri, lakini wakati huo huo wayamurukum bilfahshai walmunkar, anakuamrisheni mfanye machafu ya zinaa kwa mali zenu zile na mambo maovu mbalimbali. Huku kwenye khairati anakuambia utamalizika wewe, utakufa maskini wewe, utakufa fakiri wewe, wacha upuzi wako huo, hifadhi mali ndio ushapewa. Na upande wa pili anakuambia kwamba dunia unayo wewe mikononi mwako, kwa hivyo anakupa amri kwamba ufanye machafu ya zinaa kwa wingi na vile vile uyakabili mambo mbalimbali ambayo ni maovu. Hii ni kazi yake shetani, anamwandama sana mwenye mali. Au biman indahu alawlad, Au vile vile aya yatuhadharisha tusivutike kwa yule ambaye ana watoto wahdahum, peke yake na akawa na mali. Usione kuwa kapata sana, hajapata, bali anaweza kuwa kapatwa yeye mwenyewe, kama tutavyoona falsafa ya aya hii kutoka kwa wafasirina wanavyotuonyesha na kutukunjulia ukweli wa maneno haya ya kwamba Mwenyezi Mungu kumbe anakusudia kwa makafiri, lakini na kwa wanafiki, lakini na kwa watu wenye kutazama dunia, sio watu wote, sio Waislamu wote. Anakusudia Mwenyezi Mungu kwa watu hao liyuadhibahum, ili awaadhibu wao fi dunya, katika dunia hii, watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Tutaona wazi wazi kwa Mwenyezi Mungu kweli wenye mali na watoto anawaadhibu, tena anawaadhibu adhaban shadida. Pengine wenyewe hawana habari kama wanaadhibiwa, au wale wanaowatizama hawajui kama hawa wanaadhibiwa, wanawaona ni watu waliostarehe sana, kumbe hakustarehe. Lidhalika tukasema katika darasa iliyopita nyuma, kwa ajili hiyo karara alhaqu subhanahu, amekariri kwa maana amerejea Mwenyezi Mungu mtukufu katika neno kwenye Qur'ani, amelirejea tena ili apate kutanabahi mwenye kusoma Qur'ani aya hii aone kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu akalikariri neno moja muna ndani aya hii, kalikariri neno. Neno lenyewe ni tamko la la, amelirejesha mara mbili. Faqala, akasema fala tujibuka amwaluhum, basi wewe zisikuvutie mali zao. Hapa imetumika tamko la la, na ingetosha kabisa kusemwa wa auladuhum, lakini akariri tena Mwenyezi Mungu wala auladuhum, na wala watoto wao vile vile. Wa afhamana alhaqu subhanahu wa ta'ala, na hapa kwenye aya hii akataka kutufahamisha Mwenyezi Mungu mtukufu annahu idha amadda alkafira, ya kwamba yeye anapomkunjulia kafiri au almunafika, au anapomkunjulia mnafiki, bimalin walwaladi, akampa mali nyingi na watoto wengi. Anasema amekusudia Mwenyezi Mungu hapo kutufahamisha fadhalika laisa rifa, jambo hilo si utukufu. Hakutukuka aliyepewa mali wala hakutukuka aliyepewa watoto. Laisa dhalika rifun min sha'nihi, katika jambo lake hilo. Wa innama liyuadhibahum, na isipokuwa amekusudia Mwenyezi Mungu kumwadhibu yeye bihima, kwa vitu viwili hivyo, fi dunya wal akhirah, tena adhabu yenyewe aipate hapa duniani na ende akamaliziwe akhira vile vile. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, innama yuridu Allahu, kwa hakika anakusudia Mwenyezi Mungu liyuadhibahum biha, awaadhibu kwa vitu hivyo. Wallamu, na hii lamu iliyokuja hapa fi liyuadhibahum, katika tamko liyuadhibahum, hiya lamu tadkhulu, ni lamu ambayo inaingia kikawaida katika lugha ya Kiarabu, tadkhulu ala alfi'li, inaingia juu ya kitendo lamu hii liyuadhibahum. Na hapo vile utaona katika lamu kuna liyuadhibahum, yaani inaingia kwenye kitendo lamu hii. Wa ismuha, na jina lake lamu hii, wanavyuoni wa nahwu pamoja na wanavyuoni wa balagha, lamu hii wameipa jina, jina lake inaitwa lamul aqiba, ni lamu yenye kuonyesha mwisho wa jambo na sio dhahiri ya jambo linavyoonekana. Sasa Mwenyezi Mungu atakutuonyesha mwisho wa jambo na sio sasa hivi, lakini hatima yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia kuwaadhibu kwa vitu hivi, mali na watoto. Lamu hii inaitwa lamu la aqiba, wa hiya, na lamu hii tuni annana, inajulisha waziwazi ya kwamba sisi binadamu Rubbama nakumu bilfi'li, huenda wakati fulani tukasimama kwenye kitendo fulani, lihadafin muayyanin, tena tukiwa na lengo maalum, tunajitahidi kushughulikia jambo, lengo lake mtu anajenga nyumba aishi. Kumbe Mwenyezi Mungu ameshaweka jambo jingine kabisa kwenye nyumba ile. Anafanya alifanalo, ana lengo maalum. Lakini sasa kuna lamu hii Mwenyezi Mungu atakuitumia, na ameonyesha kwenye Qur'ani namna alivyoitumia lamu hii mara nyingi sana. Lakini pamoja na makusudio yake alionayo mwanadamu, qad takunu aqibatahu, yaweza kutokezea mwisho wake shay'an akhara, jambo jingine jipya likazuka tamaman, tena kwa ukamilifu, jipya kabisa kabisa. Alikusudia mtu anaingia ndani ya gari anakwenda pale fulani, anapanda ndege anasafiri, anakwenda pale fulani, kuna malengo yake, biashara zake, lakini kumbe mwisho wake itakuwa nini? Kumbe mwisho wake anakwenda kwenye ahadi yake ya kuondoka duniani, na mwenye hana habari. Lengo lilikuwa jingine na matokeo hutokea vingine. Ikawa matokeo ghaira alladhi qasadnahu, yakatufika mambo ambayo siyo tuliyo yakusudia. Bal rubbama takunu aksa, bali wakati mwingine hutokezea ikawa ni kinyume chake. Alladhi qasadnahu, lile ambalo tumelikusudia likatokea jengine kabisa, hukulifikiria, likawa ni baya sana kwa mtu. Angalia vizuri sasa mfano wake mambo haya. Wa indama naqra'u alqur'ana, wakati tunapoisoma Qur'ani alkarim, najidu, tunakuta kwenye Qur'ani qaula alhaqi subhanahu wa ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anasema hivi: faltaqatahu alu firauna, basi wakamuokota mtoto mchanga, na alikuwa ni Nabii Musa alayhi salam. Baada ya kuwekwa kwenye kitundu na mama yake katika mto wa Nile, mto wa Nile ukakipeleka kitoto kile moja kwa moja mpaka kando kando ya nyumba ya Firauni, ambaye anamsaka mtoto huyo ampige kisu mara moja tu. Mwenyezi Mungu anataka kuacha ufalme wake sasa. Makuhani walimwambia Firauni, ukiwamaliza Bani Israil mwisho wake utawakamata jamaa zako Makibti uwachinje. Na sasa hawa Bani Israil Mayahudi ndo unaowatumia kukujengea mapiramid, kukujengea mambo mbalimbali. Leo kama unawachinja wote hawa utawamaliza. Sasa mnaniambiaje? Wanamwambia rai iliyopo, mwaka mmoja chinja watoto wa kiume wote katika Bani Israili, na mwaka utaofuatia wacha kidogo, ili waendelee kuzaliwa, wawepo wafanyakazi hawa, watumwa wako, watwana hawa, we kazi yako kuwatumia tu hawa. Lakini kama unachinja kila siku utawamaliza. Mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja wachia. Ule mwaka ambao ni wachinja chinja, akazaliwa Nabii Musa. Ule mwaka wa kuachiwa kidogo, kazaliwa Nabii Harun. Nabii Harun akasalimika. Lakini Musa mwaka wake yeye ikawa ni mwaka wa kuchinjwa watu. Mama mtu ameingia hofu kubwa. Kisa tutakuja nacho tukifika pahala pake katika sura Qasasi, tutaingia katika falsafa yake inayostahiki kwenda pahala hapo. Lakini hivi sasa tunataja nubdha, pointi ndogo ndogo tu. Lengo letu tuonyeshe vipi Mwenyezi Mungu anawaadhibu wanafiki na makafiri kwa neema ya mali zao alizowapa na watoto wao. Tunasema ya kwamba hii lamu iliyoko hapa, innama yuridu Allahu liyuadhibahum biha fi lhayati dunya, lamu iliyoko hapa hii inaingia juu ya kitendo na inaitwa na wananahau na balagha lamu alaqiba, ni lamu yenye kutoa mwisho wake na sio mwanzo wake. Tizama kwenye Qur'ani, faltaqatahu alu firauna, walimuokota watu wa Firauni mtoto mchanga, naye ni Nabii Musa, katika mwaka anatafutwa achinjwe.
Walipomwokota, Mwenyezi Mungu anasema liyakuna, ili apate kuwa mtoto mchanga huyo, lahum, kwa watu wa Firauni, aduwan wa hazana, ni adui na huzuni kubwa. Je, ndio lengo lao lilikuwa ile kumwokota mtoto yule, kwamba ije adui yao na iwe huzuni kubwa kwao? Wasingemuokota, lakini wao walimuokota kwa lengo jingine. Hal iltaqata alu firauna Musa alayhi salam liyakuna lahum aduwan, je, walimuokota watu wa Firauni kumuokota Nabii Musa juu yake amani ya Mwenyezi Mungu, ili wanamuokota makusudi wajitese, wajiadhibu? Am liyakuna qurrata aini lahum, au walimuokota ili awe ni kituliza macho kwa wao? Hum kad iltaqatuhu, bila shaka watu wote wanajua wao walimuokota mtoto yule, liyakuna qurrata aini lahum, ili awe ni kitulizo cha macho kwa wao. Na ndivyo mkewe Firauni alivyomwambia mumewe, la taktuluhu, hapana, msimuue mtoto. Wewe huoni kama hichi kitu Mwenyezi Mungu amekuletea, asa an yanfa'ana, kwa nini asende pahala pengine huyu akakujia wewe, anakujua huna mtoto wewe, basi huenda akatufaa sisi huyu, akatunufaisha sisi huyu, au natakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa ni mtoto. Baadama qalat, baada ya kusema qurratu aini li walak, ni kitulizo cha macho kwangu na kwako, kwa hivyo la takutuluhu, usimuue. Katanguza maneno, hilo ndo lengo lomukotea mtoto yule, na mpaka mwenyewe Firauni aliikubali lengo lile kwamba kweli mtoto huyu anaweza kutunufaisha na tukamfanya kama mwanetu. Kwa hivyo na yeye vile vile nafsi ya moyo wake ilikuwa tayari ameona qurratu aini kwa mtoto mchanga yule, kampenda, moyo wake ulighadhibiwa mara moja, akaona kwamba huyu ataweza kunufaisha mimi. Lengo ilikuwa ni kumokota kwa ajili ya manufaa. Walakin alladhi hadatha, lakini jambo lilotokezea baadaye, kana aksu ma qasaduhu, lilikuwa ni kinyume kabisa na vile ambavyo wao walikusudia. Saata qiyamihim, wakati waliposimamia bifili liltiqati, kwa kitendo cha kumwokota, walikuwa na lengo jingine kabisa. Kwao ilikuwa ni maajabu mtoto yule. Fabadalan min an yusbiha Musa qurrata ainin, badala ya kupambazuka Nabii Musa awe ni kitulizo cha macho kwa Firauni na watu wake, asbaha aduwan li Firauna, akaamka asubuhi moja kuwa ni adui wa Firauni. Bal sha'nu bal kana, bali akawa mtoto yule sababan fi zawali mulkihi, ni sababu ya kuondosha ufalme wake Firauni. Idhan, kwa hivyo kifalsafa kwenye Qur'ani hapa katika aya hii ya 55, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum, si kama uelewe kidhahiri ya maneno kwamba mwenye mali Mwenyezi Mungu amekusudia amuadhibu wakati wote ule, la, pale atapoitumia vibaya akamsahau yule aliyomneemesha, matokeo yake yatakuwa si neema tena, itakuwa ni adhabu.